Katika kumalizia hapa tuelewane jambo moja, kwamba Mheshimiwa Mbowe amesamehewa bila masharti yoyote. Waheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Mnyeti wamesamehewa bila masharti yoyote. Mheshimiwa Halima Mdee amesamehewa, lakini kwa sharti la kwamba akifanya kosa lingine lolote atapata adhabu bila kulazimika kumpeleka kwenye kamati ya maadili. Hiyo itakuwa ni moja kwa moja. Kwa hiyo amesamehewa lakini kwa masharti hayo. Mheshimiwa Esther Bulaya amesamehewa lakini bado anatakiwa kuandikiwa barua ya onyo kwa sababu pendekezo lake halikubadilika. Kwa hiyo hapo ndipo tulipofikia, tuelewane kabisa. Sasa katika kufikia hapo niseme ya kwangu haya. Kuna wakati kitambo sana niliwahi kusoma kitabu cha autobiography ya Nelson Mandela, ile The Long Walk to Freedom, na naamini wengi mmesoma. Nimesoma siku nyingi sana. Lakini nakumbuka mahali fulani ambapo yule mzee wakati wa miaka ile ya 60 anahangaika na ile Umkhonto we Sizwe, umoja wa vijana ule ulioamua kuingia katika mapambano ya silaha. Wakati huo yeye amefikia kiwango cha kuwa na elimu ya digrii ya kwanza ya sheria, na miaka ile kwa mwanasheria wa kiwango chake alikuwa na uhakika wa maisha mazuri, lakini bado akaamua kuyaacha hayo maisha mazuri, akaingia katika struggle kwa ajili ya maisha mema na maboresho ya demokrasia katika nchi yao ya South Africa. Kwa hiyo akawa anajificha wakati fulani fulani, wakati wa mchana, ili usiku wafanye hujuma fulani fulani, wakati wamekubaliana sasa kwamba waingie katika mapambano. Naeleza kwa kifupi sana. Sasa katika kujificha kwake, wakati fulani alikuwa kwenye lile shamba ambalo ndio kuja kukamatwa, linaitwa Rivonia. Shamba ambalo liko shamba kama la mifugo hivi, liko karibu na jiji la Johannesburg. Akawa anajificha kule kama kibarua wakati wa mchana, lakini usiku wanafanya shughuli zao wanazojua. Sasa wakati ule wa mchana akijificha, moja ya kazi akawa anafanya ni kuhudumia vibarua wa shamba. Wanawagawia uji, wanagawa chakula, mmoja wapo wale wanaogawa. Sasa wale vibarua wanajiona ni wa juu zaidi, wale wanaogawa chakula ni wanawaona ni wa chini zaidi. Kwa hiyo wanapowapa chakula, mwingine anamuita, we pumbavu, weka chakula hapa. We mjinga, fanya hivi. Sasa nawaza mimi nahangaika kwa ajili ya hawa watu, lakini wao wenyewe wala hata hawaheshimu wenzao. Kwa kifupi tunataka kusema kama sisi wa Afrika bado tuna changamoto moja kubwa sana ya kutokujifunza kuheshimiana. Yaani sisi tunadharauliana sana kupita kiasi. Sijui ni mila, sijui ni desturi, sijui ni nini. Mamake Halima alinipigia simu mara kadhaa kuja kuniona. Nikamwambia wala hamna neno mama. Haya mambo tutayamaliza tu. Lakini na wewe kosa lako pia malezi. Inaelekea kuna mahali ukutimiza wajibu wako vizuri. Lakini pia huwezi kumlaumu mama moja kwa moja. Wakati mwingine watoto nao wanajifunza barabarani huko kwa na tabia za ajabu. Maana sisi wote wazazi. Manake sio lazima awe ni speaker au ni nani. Kwa neno ambalo alisema Halima humu ndani, kamati imeenda kwenye tafsiri ikachukua kamusi kwa neno lile alilosema, ambalo maana yake huyo mtu unayemwambia fala ni mtu ambaye akili zake hazifanyi kazi vizuri, ni mtu mpumbavu, ni mtu bwege, ni mtu mjinga, ni mtu bozi, ni gulagula. Sasa ndio maana nikasema sisi wa Afrika, hata kama humpendi namna gani mwenzako, huwezi kumfanyia hivyo. Yaani mradi tu yeye ni binadamu, huwezi kumfikisha hapo. Sijui amefanyaje, si labda amekubaka au nini, labda unaweza kusema namna hiyo. Lakini vinginevyo, yani you don't do that. Kwa hiyo amestep yani over, over, over. Ni mtu ambaye kwa vyovyote vile kwa mtu wa kawaida lazima utampa adhabu. Lakini ni busara kubwa ya bunge hili na wote ambao mmezungumza kwamba kwa mtu ambaye amefanya makosa makubwa namna hii, kwa kweli adhabu yake ni kusamehewa. Ndio adhabu yake hasa.
Adhabu yake hasa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba caucus ya upinzani ya wanawake mtakaa na mwenzenu huyu na kuzungumza naye, whether atawasikiliza au hatawasikiliza, na mjenge utamaduni huu, na caucus ya huku pia, kwa wale ambao ni wakorofi, tujenge utamaduni huo pia wa kusaidiana. Na wengine ni viongozi. Huyu ni mwenyekiti wa wanawake wa Chadema. Una send picha gani kwa wanawake nchi nzima ambao wamekuamini wewe kuwa kiongozi? Yaani kuna wakati unamwangalia mtu unamuonea huruma kwa sababu hajitambui, hajielewi kabisa dhamana alionayo na aliyoibeba. Na wanawake ni wapiga kura wengi nchi hii. Sasa chama cha siasa ambacho kina riski namna hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo tuna nani? Lakini tukija kwa kiongozi wa upinzani, na yeye siku ile ya uchaguzi ule akasema spika amevuruga kanuni za bunge. Hivi leo tujiulize, kwenye uchaguzi ule spika alivuruga kanuni gani? Kanuni namba ngapi? Akasema sheria hazikuheshimiwa. Zipi? Ubabe umetumika. Ubabe gani? Ninyi ni waumini wa demokrasia na wengine mnajiita chama cha demokrasia. Umeleta mtu wako kwenye demokrasia hakupata kura. Kwa uwazi unaona watu wanapiga kura na wewe unaenda kuhesabu, unaona kabisa hazikutosha. Halafu analaumiwa spika ambaye hana kura. Maana kwenye uchaguzi ule spika hapigi kura. Hata kura moja hana yeye. Lakini sasa ukiwa hapa si unakuwa wewe ndio jalala. Kwa hiyo jamani, tuwe na kiasi katika mambo haya, na maneno yanayozungumzwa katika maandiko yanasema tuchukuliane. Tukichukuliana tutafika vizuri zaidi na salama zaidi. Kwa hiyo binafsi yangu naungana na nyinyi wote katika kuwasamehe wenzetu wote. Na kama nilivyosema, baadhi tukianza sisi wenyewe kuheshimiana humu ndani itatusaidia sana na kule nje wenzetu kutuheshimu kama muhimili. Lakini pia nisemee baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakisema katika hotuba ambazo zinasomwa humu ndani, na kipekee hotuba za upinzani kuhusu kudharau kiti na kudharau bunge. Nimefanya utafiti wangu. Kwa mfano, siku moja alisoma hotuba dada yangu Lucy Mollel. Lucy Mollel mimi namfahamu, ni mtu senior hata kwangu mimi, ni mtu mwelewa sana, ni mtu measured. Hawezi, yale maneno yalikuwa yameandikwa mle, mimi najua kabisa Lucy Mollel hawezi kuyaandika. Kuna mtu anaandika mahali, na nimwambia siku ile. Kwa hiyo nikafanya utafiti wangu, kagundua kwamba kama nilivyosema siku ile nilivyohisi, kwenye ofisi ya kiongozi wa upinzani bungeni kuna vijana wanne. Onesphore Mbuya, Olivia Mwikila, Jonathan Wilfred na Doris Cornell. Hawa vijana hawa waliombewa na kiongozi wa upinzani bungeni kwamba wanahitaji kuongeza nguvu kidogo ya vijana kwa ajili ya kufanya utafiti na kusaidia katika kudraft mambo mbalimbali including baadhi ya taarifa ambazo zinasomwa hapa. Sasa hawa tunawalipa sisi bunge hawa. Yaani kwa maneno mengine nawalipa mimi. Halafu wanakaa wanaandika hotuba za kunituhumu mimi tena hapa. Hawa. Mimi sijawahi kuona vitu vya namna hiyo. Na nyinyi hamkai mkawaambia hawa watoto. Siku hizi ajira hakuna. Hivi wewe unatuhumu mwajiri wako tu kizembezembe, unafikiri uliona wapi duniani kitu kama hicho? Mliwahi kuona wapi? Kwa hiyo nawaambieni ndugu zangu, yani nimewahi kusimama hapa na kusema tena na tena, lakini sasa nimechoka. Sasa tutaanza kuchukua hatua. Na hawa nao nawasamehe kwa leo. Hawa nao nawasamehe. Hapa isome hiyo hotuba yako we mwenyewe. Ukija hapa na kuanza kutuhumu bunge hovyo, unatuhumu spika hovyo, mimi nakuvaa wewe mwenyewe huyo huyo kwamba haya ni ya kwako. Hatuwezi kwenda hivyo kuifanya taasisi hii, yani kila mtu tu anaropoka anavyotaka.
Utatakiwa ututhibitishie hayo unayoyasema, hata kama ni maoni ya kambi. Mengine unaweza kusema, lakini kama kuhusu taasisi hii hatuwezi kuruhusu mtu yoyote kuipaka taasisi hii anavyotaka, anavyojisikia. We cannot do that. Tutalinda kama mlivyosema leo kwa wivu mkubwa hii taasisi ili ijenge heshima yake. Kama mna jambo lolote, tuna vikao vingi, semeni. Kiongozi wenu wa upinzani ni mjumbe wa kamati ya uongozi, ni mjumbe wa kamati ya kanuni, ni mjumbe wa tume. Katika uongozi wa bunge hili, kwa maana sisi wabunge, nikishatoka mimi naibu spika anafuata yeye katika uongozi. Kwa nini yeye mambo yanakuja tunatuhumiwa hapa? Maana yake ni kwamba yeye anawatuma basi, wakati yeye ni sehemu yetu. Mbona sisi hatujawahi kusimama tumtuhumu yeye? Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima tufike mahali ambapo tu tunaenda kwa utaratibu na kuheshimiana na kuchukuliana. Kama kuna neno tuambiane tu. Lakini mwisho tu tunakumbuka, ndugu zangu, huyu spika tunajaribu kumdharau baadhi yetu, kama nilivyosema wengine ndio baba yetu. Yaani mambo yako hapa ya kuendea mrama kivyo vyote vile, kivyo vyote vile utarudi kwake yeye. Ukiugua hapa, ikibidi sijui nini hapa, ukifanya nini hapa. Hasa huyo unayemtukana na kumdharau hivi, na yeye akichukua moyo wa kwako wewe, eh? Kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli kule Zanzibar, wewe unaleta ya kuleta, afu mkono wangu huu izidishe mimi, wewe ndiye India wewe. Tusipende mambo mengine ya ovyo, tujenge mahusiano, tufanye kazi vizuri. After all, mbona kule kantini na mahali pengine tunapendana? Mbona kwenye kamati mnafanya kazi vizuri? Kwa nini ikifika hapa tu? Kwa hiyo hapa napo lazima tutafute namna ya kufanya kazi vizuri kwa pamoja bila chuki. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana, niipongeze sana kamati yetu ya maadili, mwenyekiti, makamu wa mwenyekiti na wajumbe, na muendelee kutusaidia. Ningependa sana kuwaomba waheshimiwa wabunge tujitahidi sana kuepuka kuingia katika matatizo kwa kusoma kanuni zetu vizuri, kuzielewa. Huwezi kuzikariri zote, utakosea hapa na pale, wala haina neno. Utakapoombwa kwamba urekebishe, unarekebisha.